Wabunge power, wabunge power. Tuseme ukweli, si ndio? Kwanza huyu kiongozi wetu ni mzuri sana, lakini ako na shida moja, huwa na msimamo. Unajua nyinyi hamjamuelewa ako wapi, hata mimi sijamuelewa. Ako kama baba, mara ako kwa serikali mguu mmoja, ukisema ajili ya kiti ya minority anasema mimi siko kwa serikali, mara kesho atasema Ruto ni mzuri. Tuko hapo watu wanasema ukabila. Mimi ni Muluya, abaluya muriena muri balamu omubukuzi alumangana bawino khashekhangata mumbulira. Si mimi hiyo ni ukabila ama ukabila ama si ukabila? Si ni ukabila? Mimi niko hapa, kuna kitu nataka kuambia. Heshimu kabila ingine, umesikia? Na ile heshima mtu anakupatianga usione kama yeye ni mjinga. Nataka kuelezea wao mashemeji wetu. Sisi tumesimama nao miaka mingi sana, na umekuwa wakiona kwamba sisi hatuwezi. Mkamba amesimama nao sana. Sasa wanasema Wakamba ni wachache. Wakisii wamesimama nao. Sasa wamesema wao ni wachache. Sasa wanapiga kijana yetu Salasya. Nyinyi mmegusa papaya. Nyinyi mmegusa papaya. Nataka kuambia saa hizi na mkisikize. Na wale wabunge wengine wako hapo. Kuna Wajaluo wengi sana wamenunua mashamba huku Western. Kitu kidogo tu mchezo wa watoto unafanya ukosane na jirani. Hii kidogo tu mchezo ya watoto wanacheza karongo hivi. Inaweza fanya mchezane mkosane na watoto. Wadogo wazima. Hawa mimi sijaiona hadi hata Mudavadi Wetangula ameenda mkutano akapeleka huko Kisumu. Sio ndio Raila anashinda huko kwetu? Sio anashinda akitoka hapa anaenda Kakamega anasema mliena. Nyinyi nini mchukua wanabongo. Unaona? Steve tulia hapana, tulia hapana. Mlipiga kijana yetu. Mlipiga kijana yetu tunalia. Unajua nyinyi mnaona kama Salasya ni kidogo kidogo mdogo. Hapo my friend, mzee kwanza wewe umeleta hapo kabila. Tulieni, tulieni. Na wacha niwaambie kama hamuna habari. Hakuna siku mtaona kabila nyingine itakuja kwa support nyinyi. Kwa sababu nyinyi mmeanza kuonyesha kwamba hamuna heshima na kabila zingine. Na nikiongea hapa kwa bunge la mwananchi, Mr. Steve, tulia, Steve tulia. Utakuja baadaye.
Swali moja tu. Nani amezuia Wetangula na Mudavadi kwenda kufanya siasa Kisumu? Hiyo tu.
Mr. Speaker anajaribu ana point apate. Sisi kabila zingine, unajua Raila akisema Wajaluo wako kitoko, wanani wa Kisii wako kitoko hivi. Hiyo kitoko ndio ilikuwa anafanya anapata ile wabunge ameenda kubakeni nao, Ruto akampatia kitu ni kutokana na ile ujaje wao. Wacha ujaje wangu ipake, lakini tupatiane nini? Heshima. Sisi hapa hata hapa Embakasi South kuna wakati itafika Mjaluo akitafuta kura, kuna mtu wa kabila ingine haitawahi msaidia. Kwa sababu hiyo tabia mnaonyeshana. Wala Waluya tumesimama na nyinyi sana. Tumesimama na baba sana. Lakini ile heshima yenye ametupatia saa hii, my friend, saa hii nenda ukaangalia huko nyumbani. Kila mtu anasema kumbe huyu jamaa, hawa watu hawana heshima. Mmeenda kwa Kisii ndio hiyo. Sasa hivi mnasema Wakamba, ati Wakamba ni wajaji. Nyinyi mlikuwa wengi, mlifika wapi? Mlifika wapi? Wabunge power. Wabunge power. Waluya huwa wanasema hivi, mtu mzuri ukikula unanyamaza saa zingine.
Hiyo serikali ni wewe.
Sasa yeye amekula, akikula anaongelea tu, wewe ukiona mtu mwingine anasonga karibu ati anafukuza. Amekuja juzi ati anataka kufukuza Wetangula. Wajaribu.
Wewe ndio uliweka serikali, serikali nani aliweka?
Wajaribu. Ndio hiyo, sikiza.
Wewe ndio uliweka. Hiyo tu na utoe peke yako.
Na mimi huwa nawaambia. Mimi nilipigia William Ruto kura.
Utoe.
Na mimi nawaambia hivi. Na mimi huwa nawaambia hivi. Kama angekuwa mtu mwingine amesimama hapo, ningempigia kura. Ile kukukakara vyenye baba anafanyanga, akishindwa anakuja pande hii. Mimi nilikuwa najua tu huyu atakuja kwa serikali. Sasa hata yeye saa hii akisimama hakuna kitu atapata.
Wewe hukupigia baba.
Mambo ya serikali sasa. Naongea mambo ya serikali sasa. Serikali itaenda nyumbani kulingana vile sisi tutajipanga. Ikiwa kama Hii maneno nasikia ya Gachagua. Tunataka tuone kama hii kitu wanataka William aende nyumbani ama wanataka Mkikuyu akae kwa kiti. Ikiwa kama Gachagua atakuwa hapo kama running mate vile aliongea jana, my friend, William Ruto atapita mapema. Kwa sababu mimi siwezi amuka asubuhi niende nipigie Gachagua kura ati kwa sababu natoa William Ruto. Na ikiwa kama Matiang'i ama Kalonzo ndiye atakuwa hapo kwa tepe, William Ruto ataenda nyumbani mapema sana. Tunataka tuone kama wanajitolea kuja kutoa William Ruto ili wao waingie, hapo ndio tunajua sasa kitaumana. Ikiwa kama wanataka wako chini, wanataka William Ruto uongozi wake ni mbaya, wacha pia wao wakae kando. Mkale akitoka mwingine aingie. Juu wao wameongoza. Kikuyu na Mkale wameongoza. Baba naye tumejaribu miaka mingi tukianguka na yeye. Sasa yeye mambo yao imeisha. Wacha tujaribu kabila ingine bana. Ama unaona gani? Kwa sababu huyu mzee huyu tangu azaliwa hajaipigia mtu kura ikashinda. Sasa unajua ameng'ang'ana sana, ndio maana ako kwa Ruto. Ndio maana anajaribu anaenda kwa Ruto. Tena huko utaanguka tena. Utaanguka tena wewe. Asanteni sana wabunge.